Askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, leo Agosti 19 amebariki jiwe la msingi la ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa, Jimbo Katoliki Singida, ikiwa ni siku moja ya shughuli maalum kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Singida. Wakati akiwasili parokiani hapo jioni ya leo, Kardinali Pengo alipokelewa na waamini wa parokia hiyo waliokuwa na furaha na bashasha baada ya kumwona kardinali akiwasili katika viwanja vya parokia hiyo, ambapo alishiriki zoezi la kupanda miti ya kumbukumbu sambamba na wenyeji wake Mhashamu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki Singida, pamoja na paroko wa parokia hiyo Padre Paten Mangi. Baada ya tukio hilo, Mwadhama alibariki jiwe la msingi sambamba na kuadhimisha misa takatifu iliyohudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Paskazi Muragili sambamba na mbunge wa jimbo la Singida mjini Mheshimiwa Musa Sina. Maelezo zaidi kuhusu ujenzi wa kanisa hilo, huyu hapa paroko wa parokia hiyo ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi akizungumza zaidi.
Parokia hii ilifunguliwa rasmi mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2015 na Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda. Wakati parokia inafunguliwa, palikuwa na kikanisa kidogo ambacho tulikitumia kwa muda mfupi sana kwa sababu waamini walikuwa wengi. Nakumbuka tuliposali Dominika ya kwanza baada ya kufunguliwa parokia hii, tulijaza kikanisa mpaka watoto walizunguka altari na waamini wengi walishiriki misa wakiwa nje ya jengo la kikanisa hiki. Kutokana na hali hiyo, mara moja tulipata wazo la kujenga banda ili tusali nje. Hatukukawia sana, kazi ya kutengeneza banda ilianza, na baada ya Dominika kama mbili hivi tulianza kusali nje katika banda. Waamini walifurahia kusali nje chini ya banda. Hali ya hewa ilikuwa nzuri, japo vinapoanza vipindi vya mvua mwezi Disemba mpaka Aprili na baridi ya miezi Juni na Julai, kulikuwa na usumbufu kiasi. Lakini katika hali kama hiyo, waamini wetu hawakupungua, badala yake walikuwa wanaongezeka muda hadi muda. Banda lilijengwa mara ya kwanza likiwa na uwezo wa kubeba waamini takriban 200 mpaka 300 hivi. Lakini muda hadi muda, Pasaka hadi Pasaka, waamini wamekuwa wakiongezeka na eneo la Mandewa limekuwa na makazi mapya kila wakati. Kwa hivi waamini waliongezeka na ilitubidi kupanua banda mpaka uwezo wa kuchukua waamini 500 kwa misa ya kwanza ambayo inasaliwa saa 12:45 asubuhi. Misa ya pili kawaida ni saa 3 asubuhi. Misa hii ya pili ilikuwa na waamini pungufu kiasi. Tuliendelea kupanua banda hili mpaka kufikia uwezo wa kubeba viti 900, lakini waamini walijaa mpaka kusimama. Kwa hali kama hii, mapema kabisa tuliona haja ya kujenga kanisa kubwa. Wazo hili tulilifanyia kazi tukijua kuwa gharama kubwa itahitajika, lakini tulipiga moyo konde, tukasema tuwe na moyo kabla ya silaha. Mnamo mwezi Mei 2016 kazi ya ujenzi wa kanisa jipya ilianza chini ya ukandarasi wa kampuni ya Beck Enterprises ya Dodoma ikiwa chini ya Engineer Liberatus Mtenga. Mwadhama, napenda nimtambulishe engineer huyu. Naomba usimame Engineer Liberatus Mtenga. Yuko pamoja na architect Bwana Wenceslaus Malangahe. Huyu ndio alichora kanisa hili.
Mimi nilichora rough sketch, alafu yeye akaenda kuboresha kitaalamu zaidi. Gharama na ushiriki wa waamini. Makadirio ya ujenzi wa kanisa hili, yani BOQ, yalikuwa ni bilioni 2.4. Kama Mtakatifu Terezia wa Avila wakati anajenga convent kubwa ya watawa, watu walimwambia, unajenga convent kubwa hivi, hela utapata wapi? Alisema Mungu atatupa. Kazi ilianza na alifanikiwa kujenga convent kubwa na nzuri kule Avila, Hispania. Kumbe nasi tulipoangalia makadirio hayo na parokia ikiwa changa kabisa na tukiwa tunajihusisha katika kununua maeneo ili kupanua eneo la parokia, tulisema Mungu yupo. Kama alivyosema Mwadhama wakati wa mahubiri, sisi tulimtanguliza Mungu. Tulisema Mungu yupo, atajenga kanisa hili kupitia sisi waamini wake. Kazi ilianza tukiwa na makusanyo madogo kabisa ya fedha. Lakini tangu tumeanza kazi tumekuwa tukilipa certificate za ujenzi ambazo kampuni hii ya ujenzi imekuwa ikizitoa muda hadi muda. Tunaishukuru sana kampuni hii ya Beki, kwa kweli hawajatupa pressure kubwa katika ujenzi huu. Asanteni sana Beki. Basi kwa vile nilishawatambulisha, tunazidi kuombea baraka katika kazi zao na Mungu awabariki katika familia zao. Kwa hivyo wamekuwa wakitoa certificate kila baada ya hatua fulani, nasi tumekuwa tukizilipa kwa michango ya waamini, wahisani na mipango mingine ya kukusanya fedha. Mpaka sasa tumelipa certificate 6 zikiwa na makadirio ya chini kama shilingi milioni 93.8 mpaka kiwango cha juu certificate yenye thamani ya milioni 356. Kwa sasa tunashughulikia kulipa certificate ya 7 ambayo ilihusika na masuala ya kupaua. Swala la jamvi hili ambalo tumeliweka sakafu hii, tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Edward Mabula kwa kumwalika Mwadhama Kardinali kuja kusali hapa. Tulipata moyo mkubwa kwa muda mfupi tukaweza kuweka sakafu hii kama inavyoonekana. Nawashukuru sana waamini wa parokia yetu. Tuna imani, tuna moyo na tunaamini tutafikia kilele cha ujenzi wa nyumba hii ya Mungu, kwani tunatambua kama tunavyosoma katika Zaburi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Tukio la majonzi katika mradi huu. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2019, mafundi wawili Donald Kulwa Aniset na Festo Luka walipoteza maisha kutokana na upepo mkali wakati wanajenga kanisa. Mungu awapokee mbinguni katika kanisa la watakatifu wote. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Mshikamano wa waamini wa parokia hii kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambazo kwa sasa tunazo jumuiya 50 umeleta maendeleo makubwa katika parokia hii, si katika ujenzi wa kanisa hili bali pia ujenzi wa makanisa vigangoni. Tumeshajenga makanisa 6 kati ya vigango 16 vilivyo nje ya mji, na ujenzi unaendelea kwa vigango vilivyobakia. Pia tuna idara ya Caritas. Parokia yetu ina idara hiyo ya Caritas na iko vizuri katika kuratibu na kubaini wahitaji Na kuwawezesha ili nao wajisikie wapo katika ufalme wa Mungu. Tuna vyama vya kitume, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, UWAKA, UMAKASI, UWAKASI, Legio Maria, na tuna mpango wa kuanzisha bado vyama vingine. Vyama hivi vimekuwa chachu ya utume katika parokia yetu. Jambo lingine, parokia yetu tangu mwaka 2017 tumekuwa tukishika ushindi wa kwanza kitaifa katika kampeni za Radio Maria, na tunashukuru tunasali na Radio Maria hapa. Katika mbio za Mama Bikira Maria Mariathon ambazo zinafanyika mwezi Mei na Kapu la Mama ambazo zinafanyika mwezi wa 10. Mwadhama Kardinali alipoingia katika nyumba yetu ameona vikombe vingi vya ushindi. Ni mwaka huu tu tumeshika nafasi ya pili kitaifa katika mbio za Mariathon. Lakini tunamshukuru Mungu, si nafasi nzuri tu, tumekusanya vizuri. Tunashukuru sana sana Mama Bikira Maria kwa kutusimamia wanaye kwa mapendo ya kimama. Asante Mama Bikira Maria. Tunayo taasisi ya shule ya msingi ya Upendo mchepuo wa Kiingereza. Shule hii inafanya vizuri na sasa tuna harakati ya kuifanya shule ya bweni. Tumeshaanza ujenzi wa mabweni na tupo katika hatua nzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika sadaka hii ya misa takatifu. Tukisali pamoja na Mwadhama, tumesali pamoja na Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo. Baba, tunasema asante kwa kutulisha neno lako. Ujio wako umetutia nguvu. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, karibuni, karibu parokiani Mandewa. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, karibu, karibu parokiani Mandewa. Napenda kumkaribisha mwenyekiti wa parokia aseme neno la shukrani na kutoa zawadi kwa Mwadhama Kardinali. Karibu baba.